Ahadi ya aliyekutuma. Maana ni yeye anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Isaya 6 fungu la 8. Ndipo Isaya anasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo huyo anayekutuma huyo ana ahadi zake kwako, ili unapokwenda kujihusisha usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu kuhusu mavazi, usiwe na hofu kuhusu chakula, usiwe na hofu kuhusu ulinzi, usiwe na hofu kuhusu afya. Ana ahadi zake, yeye anayekutuma anajua. Yesu Kristo alipowatuma wanafunzi aliwapa ahadi, na tunaanzia hapo pia. Mathayo 28. Mathayo 28 tutaanza na lile fungu la 19. Basi tuanze na 18. Yesu akaja kwao akasema nao, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anayewatuma wa wanafunzi waende wakajihusishe, anawaambia hakuna hata siku moja ambayo sitakuwa pamoja nanyi. Hii ni ahadi mojawapo ya yule anayetutuma. Mimi nasema ziko nyingi, lakini basi nitasema chache. Katika kitabu cha Matendo, Luka ameongezea ahadi nyingine. Matendo sura ya kwanza na lile fungu la 8. Labda tuanzie la 6 sasa kwa mazungumzo vizuri na wanafunzi Yesu Kristo. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nini jamani? Nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ameahidi nguvu za kufanyia kazi. Ameahidi hata tuacha, atakuwa pamoja nasi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Na yako mambo mengi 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 ambayo Mungu ameahidi. Ameahidi kutuondolea hofu. Anasema, anamwambia Yoshua, si mimi ninaye kuamuru. Basi uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Yaani ahadi za Mungu ndugu zangu ni nyingi katika kujihusisha. Shida yetu tunafika mahali tunaondoa macho kwa anayetutuma na tunapeleka macho kwingine. Kama ambavyo Petro aliondoa macho kwa anayemuita njoo anapotembea baharini, akaweka macho kwingine, na hapo ndipo alipoanza kuzama. Nami ninasema unapokwenda kujihusisha usisahau ahadi ya anayekutuma. Anasema atakuwa pamoja nawe.
Niseme kitu. Anasema atakuhudumia kwa kila jambo. Wanafunzi wakina Petro wanauliza, Bwana, angalia umetuita, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Nini hatima yetu? Ndiyo tunajihusisha, nini hatima yetu? Na unajua Petro alikuwa mtu ambaye yeye yuko wazi katika kutembea huko, watu wanawasonga, wanasema nyinyi wazee wazima na vipara vyenu mnafuatilia kijana kadogo tu kakiingia huku kakienda sokoni, mnako mmeacha shughuli zenu, hivi nyinyi ni wajinga kiasi gani? Petro akaingiwa na wasiwasi siku moja, mzee, wewe kijana wewe, tazama tumeacha vyote kwa ajili yako, tunakufuata, tunapata nini? Moja wapo tena ya ahadi ya Kristo aliyewatuma akawaambia hivi. Kitabu cha Marko kinaeleza, na nyinyi mlishasoma, sio lazima niwaambie mafungu hayo. Kitabu cha Mathayo kinasema akawaambia, amini amini nawaambieni, hakuna hata mmoja niliyemuita akaacha nyumba, akaacha wazazi, akaacha ndugu, akaacha shughuli zake, asiyepata mara 100 wakati huu na baadaye uzima wa milele. Hii ndiyo ya ahadi anayetutuma. Sikiliza niwaambie wapendwa wangu, mimi nilipoipokea ahadi hii, nilipoisoma kabisa vizuri, Yesu anasema kwamba atakayenifuata nitampa duniani nyumba mara 100, ndugu mara 100, dada mara 100, chochote ambacho anahitaji mara 100. Sio kwa Mungu, sio swala la kuongeza, ni mara, ni mara, ni kuzidisha, ni kuzidisha, ni kuzidisha. Ahadi anayenituma yeye kazi yake ni kunizidishia. Ananiambia tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, mengine hayo yote nitakuzidishia. Mimi nilizaliwa na mzee Buse, alikuwa hodari kwa kuoa yule mzee. Zaliwa watoto wengi, wengi wamekwenda, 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 mpaka ninapozungumza tumebakia watoto 14. Unacheka. Wazee wa zamani ndivyo walivyokuwa. Walikula vizuri na walikuwa wanazaa. Sikiliza niwaambie. Yesu ananiambia, Buse, na mimi ndiye ninayekutuma. Usihofu na hata hao ndugu zako 13, wewe wa 14, hata kama watakukataa, nitakupa ndugu mara 100. Na mimi nawauliza sasa, aliyeko hapa Zanzibar, mimi nilikuwa sijawahi kufika Zanzibar, ndio mara yangu ya kwanza, na nataka niwaambie nimetengeneza ndugu wengi wa kutosha. Kama kuna mtu ananiambia hapa wewe sio ndugu yangu, aniambie. Nyosha mkono wako nikuone. Maadamu wewe ni Mwadventista Msabato, wewe ni ndugu yangu. Mungu alishanipa ndugu, nina ndugu mpaka Ulaya. Na wasiwasi gani? Mimi siku hizi nikisafiri nikiingia mahali ambapo sijui mtu, siulizi kwa Mjita ni wapi. Hata ningelikuja hapa Faraja nisingekuuliza. Waadventista wa Sabato wamejaa hapa. Na Mungu ndiye aliahidi kwamba nitakupa ndugu mara ngapi? Mara 100. Wasiwasi ni wetu tu. Wasiwasi tu. Aliyetutuma anasema sitakupungukia. Kama ni nyumba, sikiliza, kama ni nyumba nitakupa mara 100. Na mimi nataka niende hapo tu. Nataka kuwatia moyo wa Adventista kwamba Mungu wetu hajatuacha. Kila alichokisema. Na mimi nataka niwaonyeshe mfano wangu mimi mwenyewe. Ushuhuda wa mtu binafsi una nguvu.
Jamani, mimi nina nyumba kila mji. Na unaweza ukasema sasa ulizijengaje? Nisikilize. Hata hapa Zanzibar ninakolala pale ni nyumba yangu. Vinginevyo nisingelala. Yaani nyumba zipo tu. Zipo tu kila ninapokwenda. Na nataka niwaambie nyinyi hapa tu, hata sasa hivi nikisema jamani nataka nikae hapa Zanzibar angalau kwa mwezi mmoja, mtanigombania. Ninyi karibu kwangu, sio kwako. Unaniambia tu kuna nyumba yako, twende ukalale. Rafiki ananiangalia anasema huyu mzee. Na huo ndio ukweli wapendwa wangu. Kwa sababu gani? Sikiliza, Mungu sio mjinga anipe majumba ninayomiliki ili kusudi nianze kuhangaishwa na shetani. Ataziweka kwenu, ataziweka huko, ataweka huko, ataweka huko. Mimi kazi yangu ni kutumia magari yote mlio nayo hapa, mradi ni gari la Muadventista Msabato, na kuhakikishia hilo ni gari langu. Ngoja niwape kakisa kidogo, hamjaelewa. Yaani huyu Yesu mimi kesho sijui pia nitamuelezea kidogo Yesu katika swala la ibada. Hamjamuelewa Yesu. Sikiliza. Niliugua ghafla mwaka 92 nikiwa kazini. Nimetoka nyumbani kwa mke wangu nikiwa salama kabisa, salama salimini. Nimefika kazini, nafungua ofisi yangu, nilikuwa katibu wa chama cha wafanyakazi pale Mwatex Mwanza. Nafungua mlango, naingia, nataka nikae kwenye kiti changu nikakivuta, nataka kukaa namna hii. Nikasikia tumbo likafanya hivi. Kwa yaani vichomi vikavaa. Nikashindwa kukaa. Nataka ninyanyuke, tumbo pia likakataa. Kwa hiyo saa hiyo hiyo kulikuwa na kidispensary hapo kazini kwetu. Saa hiyo hiyo walioniona ninaingia, wananiona ninatoka niko hivi. Bahati nzuri daktari akaniona, tulikuwa karibu ofisini hapo, akaniambia, katibu umekuaje? Akasema bwana nimeugua. Alipokwenda kunilaza kitandani, akigusa huku, acha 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 acha. Akigusa, kumbe akagundua haka ni kidole tumbo. Akaandika haraka haraka kwenye ofisi ya pale kwenye hospitali ya mkoa, nikapelekwa vu Sekou Toure. Sekou Toure alipofika vu Bugando. Sasa sikiliza, hapo ndio mnisikilize. Nikakuta Bugando wamegoma, madaktari wamegoma, na hapa ameingia aliyetumwa na mwenye mali anayesema kila kitu nitakuzidishia. Ni wengine hamuelewi. Nani agome na mtoto wa mfalme ameingia hospitalini? Goma wewe unagoma, nimeingia hapo. Pastor Bakiba, nina ushuhuda. Nani agome? Yaani aliyeanzisha tu, aliyeanzisha wazo ni mlinzi. Tunasali naye, alikuwa mlinzi hapo Bugando. Akawaambia wale wa Mwatex waliokuwa wananileta na gari, akasema tena, anawaambia tu kwamba hili gari naweza nikalitumia. Akasema kwa nini? Huyu si atakufa, sema daktari wamegoma, mimi nataka mnipe dereva na gari na wafuata madaktari sasa hivi. Kweli akawafuata. Yaani kila aliyekuwa anamfuata wa kwanza alipomfikia tu akamwambia twende, tuna mgonjwa. Mzee wa kanisa wakati ule nikiwa kanisa la Mabatini anauma, twende, anahitaji operation yule. Hakuna maswali, anakuja. Mnisikilize tu vizuri. Walipofika wakanitengeneza vizuri, wakaingiza mochwari. Kufika eti mochwari. Theater. Hata mungeshangaa mochwari bado nipo. Ila wanafufukaga. Wakaniingiza theater. Wanapofika pale wanakuta ya kwamba kuna mtaalamu anayedunga sindano ya nini? Ya nusu kaputi, hayupo.
Naye ni mama mmoja yuko Nyakato. Akafuatwa naye akaja. Kumbe wale wagonjwa waliomo humo wanaona tu mtu anahudumiwa hivi, wanaona tu mtu anahudumiwa, wanaanza kuuliza huyu ni nani? Hospitali imegoma lakini madaktari wanakuja, sijatoa senti hata moja, mnisikilize tu. Wakafika wakanihudumia, wakanihudumia, wakanihudumia. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nilipowekewa mipira na ndugu zangu, nilikuwa karibu sana na hatua moja na kifo. Yaani maana yake kale ka kidole tumbo tu kangepasuka. Kwa heri mwalimu. Kwa hiyo walifanya operation ya bila kuniambia usile, sijui usifanye nini. Walifika tu wakafumua tumbo haraka haraka wakaweka hapo. Kwa hiyo walipokuwa wamemaliza shughuli yao, nikawekewa mipira minne. Kabla ya hapo sio mipira minne. Niliwekewa tu mpira mmoja wa kuingizia maji. Sasa Juma Alhamisi hiyo sasa daktari anakuja kuzunguka angalie mgonjwa wake. Alipofungua blanketi hivi akawa na watu wale wana roho ngumu. Tena kwenye kiti ndio akawa anapiga tumbo hivi, namsikia anapiga, halafu tumbo linalia kama ngoma, bu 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 bu. Nikasikia akawaita manesi wake haraka haraka, kimbilia hiki, kimbilia hiki. Sasa mimi sielewi ni nini. Kimbilia hiki, kimbilia hiki, kimbilia hiki. Walipoleta sasa ndio wanaleta mipira kama manne hivi. Walipowaondoa watu wengine humo, kale kanesi ka binti tu kananiambia, mzee geuka. Geuka, kakachukua mpira mmoja hivi kakaingiza katika eneo ya kutolea hiyo haja kubwa, kakasukuma mpaka ndani kabisa. Walipokuwa wanaweka kwenye mfuko, nikaona kilichokuwa kinatoka kilikuwa cheusi kama suti hii. Alafu akachukua mpira mwingine akaingiza kwenye sehemu ya kutolea haja ndogo, ukasukuma kabisa mpaka kwenye kibofu kule. Vyote hivyo kumbe vilikuwa vitoki. Kilipokuwa kinatoa kikatoa hii. Ni mtu mmoja huyo, nataka kuambia walichokuwa wanasema watu wa Bugando ninahudumiwa hivyo. Na majibu niliyowapa. Alafu akachukua yule binti mpira mwingine, huo mpira huo akaniambia, sasa huu mzee sikiliza, sikiliza vizuri. Nikarara hivi, akaniambia achama mpira nikiupeleka ukigusa koo usiurudishe. Jaribu kunisaidia ni usukume uingie, uumeze. Kwa kweli huo ndio ulionifanya nikapoteza sasa fahamu zote. Ko nilipoumeza ulipoingia, akafunga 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 hivi. Kwa mara kabla sijapoteza fahamu, ulitoa hicho kitambaa cha kijani hicho, rangi hizo. Kwa hiyo ndani yangu zikawa zinatoka rangi ngapi? Tatu. Mipira mitatu ni ya kutoa, mpira mmoja ni wa kuingiza. Kwa hiyo nikakaa kwisha kabisa. Lakini fahamu ninazo, ila nguvu haziko. Alipokuja mzee mmoja kunitazama, huyo ndiye alipeleka taarifa Mabatini ninayotaka kuambia. Alipokuja kunitazama, aliingia ile saa 6 tu hivi kutazama, mzee mmoja wa Kijita akaongea neno akasema, huyu kijana amefariki tu hivi. Kumbe watu wanafariki tu hivi jamani. Akatoka hapo akapeleka taarifa kanisani, asema sijui kama Busee jioni itafika. Waimbaji, nawaambia si nilikuwa pia mwalimu wa kwaya. Waimbaji jioni ya Alhamisi ile wakaja. Alafu wanakuja wanakuta mimi nimeshapata kafahamu kidogo. Alipoingia sasa, hapo ndio naomba mnisikilize. Niko chumba maalum, chumba ambacho hakitaki kelele. Nikamuita nesi yule. Tena njoo hapa. Akaja. Kamwambia, unawaona hao walioko hapo nje? Ndio. Mwambie wote waingie ndani. Ah, wewe mzee, humu hawaingii watu wengi. Nikamwambia hivi, nakwambia hivi, waambie wote waingie. Unajua Pastor, wakati mwingine bana sauti ya mamlaka. Yule nesi naye akaanza kufikiri, hapa nisije kuwa nashindana na mtu mwingine. Alafu akasemaje? Sasa baba, nitawaruhusu ila waambie wasipige kelele. Nikamwambia hawapigi kelele, waambie waingie wote. Walipoingia nikamwambia yule mwalimu msaidizi aliyekuwa ananisaidia kufundisha, sema, nikachagua wimbo. Mwambia imba ule wimbo ule. Nesi aliposikia, mzee, si nimekuambia hapo sema. Nakwambia hivi, hawa ni Wakristo. Wanaimba kwangu hapa pole pole. Waliimba humo Bugando, hakuna aliyefanya A E I. Wanaimba kwenye kitanda changu, mimi nimelala hapo, mtoto wa mfalme. Walipokuwa wanatoka, watu wengine wananiuliza, mzee, wewe ni nani? Nikawaambia mimi ndio mwenye hospitali hii. Sasa Yesu si aliahidi jamani? Aliahidi kwamba mengine yote nitafanyaje? Tuwe tunakumbuka hizo ahadi, tusiwe waoga. Ufunuo sura ya 4. Hii Ufunuo sura ya 4 nitairudia kesho, lakini ninaisoma tu kwa sababu ya ahadi ya Roho Mtakatifu. Wasiwasi huwa ni wetu tu ndugu zangu. Mungu yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Anapotutuma hatupungukii. Hatupungukii. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Hii ndio Ufunuo niliyowaambia kwamba tulianza na Isaya, tutamaliza na hii. Na kesho nitaisoma vizuri. Leo nataka kitu fulani hapa. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao kulikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi, hapo ndipo ninataka sasa fungu la 5, kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Narudia, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na nguvu na radi. Na taa 7 za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Hizo ndizo roho 7 za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi, pande zote za kile kiti, kulikuwako na wenye uhai 4, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza, hata nikiacha hayo nikamilishe tu kile nilichokuwa nimesema pale juu, kwamba huyu mzee aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi kinaonyesha tu ya kwamba huyo ni Mungu mwenyewe. Huyo ni Mungu mwenyewe, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Alafu sasa kuna kitu hapo kwamba kile kiti kilizungukwa na kitu kama upinde wa mvua. Si mmesoma hapo? Upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi. Upinde wa mvua, ndugu zangu, kibibilia tu ukisoma, unaposikia mahali fulani pameandikwa upinde wa mvua, basi ukumbuke tu kwamba agano la Nuhu na Mungu ni kwamba tangu sasa sitaharibu dunia hii kwa maji. Ile ilikuwa ni ahadi ya Mungu, anamwahidi Nuhu kwamba sitafanya hivyo tena. Na ili ni kuhakikishe kwamba sitafanya hivyo tena, naweka upinde wa mvua. Sasa kwa nini ninazungumzia kaka upinde wa mvua? Ninasema hivi, Mungu wetu ni Ni mtunza ahadi. Unapoona upinde wa mvua tu wakati wowote, naomba Mkristo ukumbuke hili kwamba Mungu anatunza ahadi zake. Kwa hiyo hizi zote tunazozisoma humu, Mungu ni mtunzaji wa ahadi. Yaani upinde wa mvua ukiuona tu, wewe ukwambie hivi, Mungu hajasahau ahadi zake kwangu. Hilo la kwanza. Lakini kwenye kiti cha enzi pale, panatoka umeme na nini? Na ngurumo. Umeme na nini jamani? Wakati anawatuma wanafunzi kwenye Matendo anasema msitoke, mtapokea nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu itakayowawezesha kwenda. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sikiliza. Umeme huu tulionao hapa sasa hivi ukizimika, mitambo yote inaisha. Simu hazifanyi kazi. Ninawaona hapa vijana huwa wanachomeka, unachukua simu yako unaenda unachomeka chua. Sasa sikiliza, nguvu ya Mkristo yoyote inatoka kwenye kiti cha enzi kunakotoka umeme. Kama betri yako imeishiwa chaji ya kiroho, Mkristo, chukua nani yako, chomeka kwenye kiti cha enzi pale, utapata nguvu ya Roho Mtakatifu na utaenda na nguvu zote. Semeni amina. Lakini usisahau ahadi za anayekutuma. Nitakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Hakuna aliyemfuata Kristo ambaye ata hivi hivi. Ila kuna kaahadi fulani ambako ndiko huwa sijui kana wafanyaga watu wanakata tamaa, maana Yesu alisema na udhia kidogo. Hiyo usisahau. Udhia lazima tupate. Tutaugua ndio kama hii. Naona wiki nzima mimi hapa hilo lijamaa limenipiga kabisa, ninahubiri pekupeku hapa kama mpumbavu. Ni udhia. Nilikuwa nimwambia mzee Makima hapa siku moja, akaniambia, "Pastor, leo utahubiri?" Nikamwambia, kwa nini? Nahubiri tu, tushindwe na shetani. Na mimi nimekuja. Bwana atubariki ndugu zangu. Tushike ahadi za Mungu. Mungu ni mtunza ahadi. Nimewaambia mwishoni tu hapa nilikuwa nawapa hivyo vitu. Kwamba kama ukitaka kujua kwamba Mungu ni mwaminifu kwenye ahadi zake, kila inapotaka kunyesha mvua, ukikaona kaupinde tu, acha tu kusema alisema hiyo mvua sasa haitagarikisha dunia. Upinde wowote wa mvua ukiuona, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Hata kuacha wala kukupungukia. Unapopungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, chukua kama unavyochukua simu yako, chukua, uchomeka kwenye kiti cha enzi kwa Yesu Kristo mwenyewe hapo, upate chaji, halafu uende kazini ukiwa na Roho Mtakatifu. Amina. Jamani, leo tuna maandalizi. Mumetoa sadaka ya vitabu, sitaki mrudie. Lakini ndugu zangu, nataka niseme kama bado unawiwa, yule aliyetutuma hawezi kukuacha ukarara njaa. Kama hujatoa sadaka ya vitabu, kesho tutashughulika na sadaka ya shukurani ya kambi hili. Maana niliambiwa na wenyeji kwamba watu huwa wanakuja nazo siku ya Sabato. Na kwa sababu katika ibada hilo somo litahusisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na sadaka, maana sadaka ni sehemu ya ibada, tutatoa kwa ajili ya sadaka za shukurani. Kama kuna mtu hapa, na hiyo utafanya mwenyewe kwa peke yako, wainjilisti wapo, unaona kuna haja ya yule aliyenituma bado anasema tupeleke vitabu, utaenda weka fedha pale, zinunue vitabu viende, na Mungu atawabariki. Wangapi wanasema kama Mungu ameahidi hata tuacha, niko tayari kuendelea kujihusisha? Nyosha mkono wako. Simama. Simama. Haya, wale wanaokwenda kubatizwa, maana watakuwa wameshaapishwa nadhani, waje hapa tuwaombee kabisa. Na kama kuna mwingine labda anasema na mimi sitaki kuachwa, aje. Wachungaji watamfanyia utaratibu tu, atabatizwa. Simama hapo mama, unaangalia hivi. Wale wanaokwenda kubatizwa waje hapa. Asante vijana wangu, njoni.
Kwa Zanzibar hapa hawa ni watu wengi kweli kweli. Bwana ashukuriwe. Ameenda wapi Jandwa? Ametoka nje, njoo Bwana tuombee.
Basi kwa unyenyekevu tuinamishe nyuso tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wetu, tumekuita tangu mianzo ya mikutano hii, na tumekuwa tukiomba katika mkutano huu, tukiomba kule nyumbani, ya kwamba Bwana tupeleke salama katika juma hili, na mwishoni ushindi mkubwa ukajidhihirishe mbele zako. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umemtumia mtumishi wako, amenena maneno yako kwa juma zima, na leo tunahitimisha. Baba, tunasema asante, jina lako litukuzwe. Ninaamini kila nafsi ya kuokolewa imesikia na Bwana uko tayari kutupokea. Tupokee kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya hawa vijana wa kike na wa kiume ambao wametoa maisha yao leo, wanakwenda kujiunga na ushirika kwa njia ya ubatizo. Baba mwema, tunakusihi, nenda ukawapatie nguvu ya Roho Mtakatifu itakaowawezesha kushinda dhambi, ili wakawe mashahidi katika Zanzibar. Yeyote atakayewatazama akaone wazi ya kwamba ni Bwana pekee aliye ndani yao anayewapatia kushinda. Asante kwa sababu tunayo imani hata sisi tuliobatizwa zamani, kwa maneno na vipindi vya mikutano hii umetuhuisha tena katika upya. Nenda ukatutie nguvu mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu ile ambayo leo tunahitimisha katika viwanja hivi, ya kwamba kila anayeona amepungukiwa na aende kwa Bwana kudai ahadi zako. Baba, tunaomba uwe mwaminifu, na sasa tunapokuomba mchana wa leo, makambi haya yakawe ya kihistoria, ya kwamba ni katika makambi haya dhambi yangu ilisamehewa, na Bwana ulisimamisha nguvu mpya na ukatupatia uwezo wa kwenda tena katika njia iliyonyooka, ili wengi waokolewe katika maisha haya tunayoishi. Baba wa mbinguni, mbariki mtumishi wako, bado yungali na kazi katika makambi ya Mbweni, mtumie sawasawa na mapenzi yako. Hata nasi Baba bado tunaendelea na mikutano mbele yetu, na mtumishi wako atarudi ofisini. Kila mmoja wetu na washiriki wenzetu, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukutumikia ikiwa uhai utakuwepo. Makambi yajayo yaje yawe na shuhuda kutoka makambi haya. Mbariki mchungaji wetu wa mtaa huu, wabariki wazee wa makanisa yote, wabariki washiriki wote, na tuondoke tukiwa tumebarikiwa. Tupatie maandalizi mema, tupe moyo wa kutoa mara 100,000 katika sabato inayokuja hapo kesho, ili sadaka zetu zidhihirishe kwamba sisi tumekubali kwamba wewe ndiye Bwana unayetuokoa. Tupatie muda wa kutafakari namna ya kukutolea, na tunapoenda katika ubatizo nenda pamoja nasi katika jina lako Yesu, amina.